Mtazamaji, endapo uchaguzi ungeitishwa sasa hivi, Rais Uhuru Kenyatta angechaguliwa kwa wingi wa kura. Utafiti uliofanywa na shirika la Infotrak unaonyesha kuwa Rais Uhuru Kenyatta anaongoza kwa asilimia 45 dhidi ya kinara wa CORD Raila Odinga akiwa na asilimia 28. Mrengo wa Jubilee umeonekana kuimarika zaidi ukipata asilimia 40 ikilinganishwa na mwaka jana ambapo umaarufu wake ulikuwa asilimia 37.5.
Uchaguzi mkuu unapokaribia, utafiti uliofanywa na shirika la Infotrak kati ya tarehe 6 na 10 mwezi huu umebaini kuwa asilimia kubwa ya Wakenya wanamuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta kuibuka mshindi kwenye uchaguzi wa mwaka 2017. Asilimia 44.5 ya watu 1800 waliohojiwa katika kaunti 26 kati ya 47 wanamuunga mkono Rais Kenyatta, huku asilimia 27.8 wakimuunga mkono kinara wa CORD Raila Odinga. Takwimu hizi zinaashiria umaarufu wa Rais Kenyatta unaendelea kuimarika ukilinganishwa na utafiti uliofanywa Oktoba mwaka jana ambapo alikuwa na asilimia 33.7. Hata hivyo, imani ya Wakenya kwa kiongozi wa upinzani kwa mujibu wa utafiti huu umepungua kutoka asilimia 28.7 mwaka jana hadi asilimia 28 mwaka huu.
Because we don't have an election taking place. The question, though, that we pose to determine who is most popular is that question. Because if he wasn't popular, for instance, as president, then many people would say they would not vote for him, right? If elections were held today.
Upande wa vyama, Jubilee kinaongoza kwa asilimia 30.1 dhidi ya ODM kilicho na umaarufu wa asilimia 26.2. Kwa jumla, mrengo wa Jubilee unaongoza kwa asilimia 40.4, CORD asilimia 30.8, Amani asilimia 1. Hata hivyo, CORD inatamba katika ngome zake Pwani, Nyanza na magharibi mwa Kenya, huku Jubilee ukionyesha ubabe wake katika maeneo ya kati, bonde la Ufa na kaskazini mashariki, eneo lililokuwa ngome ya CORD awali.
Watajua wakati wao 2032 watajua shida ya kutafuta pesa.
CORD kwa taarifa kwa vyombo vya habari kupitia katibu wa masuala ya siasa Opiyo Wandayi amefutilia mbali utafiti huo akitaja kuwa njama ya Jubilee kugeuza mtizamo wa Kenya kutoka kashfa za ufisadi na ufujaji wa pesa za umma.
Jubilee imeshindwa na kazi, hawana mwelekeo.
Utafiti huu wa Infotrak unaashiria uwezekano wa uchaguzi mkuu ujao kuingia awamu ya pili, na licha ya asilimia 60.5 ya Wakenya kutokuwa na imani na idara za mahakama, kinyang'anyiro cha urais mwaka 2017 kinatazamiwa kuwa na ushindani mkali zaidi. Jeff Kirui, KTN leo wikendi.